Uganda inakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta ya petroli kutokana na foleni ndefu ya magari ya kusafirisha bidhaa hiyo kwenye mipaka ya Busia na Malaba mashariki mwa nchi hiyo. Foleni ya magari ya kubeba mafuta hadi kilomita 70 inaripotiwa kwenye mipaka hiyo. Madereva wa magari ya kusafirisha mafuta wamekuwa wakilalamikia hatua ya serikali ya Uganda kwamba ni lazima wafanyiwe vipimo vya korona hata kama wana vyeti vinavyoonyesha kwamba hawajaambukizwa virusi hivyo. Amri hiyo ambayo ilitolewa mwezi uliopita iliondolewa baadaye, lakini tayari foleni ya magari hayo mipakani ilikuwa tayari mkubwa. Uganda huagiza mafuta ya petroli na bidhaa nyinginezo. Karibu lita milioni 6.5 za petroli hutumika Uganda kila siku. Bei ya mafuta imekuwa ikiongezeka tangu mwaka uliopita na kufikia kiwango cha juu zaidi wiki iliyopita. Lita ya petroli inauzwa shilingi 5,200 sawa na dola 1 na senti 50 jijini Kampala. Wizara ya Nishati imetoa amri kwa vituo vyote vya kuuza mafuta kuuza lita ya mafuta kwa shilingi 5,000. Katika sehemu nyingine za nchi, lita moja ya petroli inauzwa shilingi 10,000 na baadhi ya sehemu zinaripoti uhaba mkubwa wa bidhaa hiyo.